Bwana, leo tunaangazia ile harusi ambayo imevunja rekodi barani Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Harusi hii bwana imetoka kwa msanii kutoka nchini Tanzania almaarufu kama Juma Jux. Bwana, harusi hii imekwenda kutikisa vichwa vya watu, vichwa vya habari, imekwenda kubamba kinoma noma. Bwana, harusi hii imeleta vimbwanga pia bwana. Yes, ukisikia vimbwanga ni vimbwanga kweli. Bwana, vimbwanga hivi vimetoka kwa mtu maarufu kutoka nchini Tanzania anajihusisha na mitindo ya nywele alimaarufu kama Anko T. Bwana, Anko T amekwenda kutoa cheche kwa Juma Lokole na kwa Watanzania waliokuwa wakiposti kwenye peji zao kwamba wa Nigeria wamependeza kuliko Watanzania wenzao. Bwana, amekwenda mbali na kusema kabisa kuna watu wengine hata mabosi zao pia walikuwepo kwenye sherehe hiyo, lakini hawakuweza kuwasifia. So hii imekwenda mbali kabisa bwana, na amekwenda kuzungumzia kwamba sisi Watanzania inatakiwa tukubali vitu vyetu na tubrand vitu vyetu kwenye peji zetu na sio kwa brand watu kutoka nje. Anko T anasema kwamba Watanzania walipendeza kuliko wa Nigeria, asilimia zake zote 100 anazitupa kwa mastaa kutoka nchini Tanzania.
Ifikie pointi blogs za Kitanzania, supportini watu wenu. Mnaenda kabisa mnaposti mpaka sasa hivi Tanzania 3, sijui Nigeria 7. Tanzania 3, Nigeria 7. Hapo kwenye Watanzania kulikuwa na mabosi zenu wengine mmeajiriwa nao. Kwa hiyo bosi wako nao 3. Wewe ukiongea vitu vingine jipunguzieni jamani. Hakukuwa jana 3, jana ilikuwepo 100, yani Tanzania 100 Nigeria 60. Kwanza na kugaia fact. Angalia kitambaa walichopewa Watanzania washone. Ikiangalia kitambaa walichopewa Watanzania, I mean wanaume walipewa pinki, wanawake walipewa hiyo rangi ya chocolate. Wa Nigeria walijigaia kitambaa ambacho kinaweza kufanyika vitu vingi, lakini kwenye hicho hicho kitambaa walichopewa rangi moja ya chocolate. Kwa wageni watoto wa kiume walitakiwa wavae chocolate moja, wanawake walitakiwa wavae lace ya chocolate. Walijua watu kuidesign.
Yes, unaweza kudondosha komenti yako hapo na kusema kuwa je, Juma Lokole alikuwa sahihi kutoa zile 7% Nigeria na 3% kutoka nchini Tanzania? Bwana, usisahau kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata habari mbalimbali.